Kawe nasi tena, e Mungu mkuu, mwenye uwezo na mamlaka. Sema unavyotaka, watu ni wako na kila kitu ni cha kwako.
Amen.
Chukua utukufu wako. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuubeba, ila wewe una haki. Fanya upendavyo, kwa kuwa wewe ni baba yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Kuna wakati fulani tunadhani ya kwamba tunamjua Mungu au tunamjua Yesu, lakini nataka nikupe hili likusaidie kwenye maisha yako. Tutaendelea kujifunza kila siku. Hakuna mtu ambaye amefika mwisho. Fungua moyo wako kila wakati kwa ajili ya kumjua Yesu kila wakati. Inanisikitisha kama nilivyosema katika somo ambalo limepita kwa wale ambao mlikuwepo, ya kwamba unajikuta umepambana na vitu ambavyo havijengi, havifai. Lakini ukielewa kwamba ulipoteza muda mwingi, wakati mwingine unaumia kwamba laiti ningelijua hili mapema ningechukua hatua nyingine. Sasa huenda siku ya Ijumaa tutaitumia zaidi kwa kujibu maswali siku ya Ijumaa. Ninaendelea kukuandaa kisaikolojia na kiroho ya kwamba tunakwenda huko mbeleni kugusa mada ambazo zitatikisa msimamo wako wa kale wa imani. Kwa hiyo inakibidi ufunguke vizuri, ukubali kujiachia kwa Kristo ili akufundishe. Tuna wainjilisti wa vitabu hapa. Hebu nione wainjilisti wa vitabu. Msisimameni, mimi ni mtoto wa mwinjilisti wa vitabu. Simameni kabisa. Sasa pale nyuma pale kwa walio kwa injilisti wetu pale, hakikisha unapita kwenye hiyo meza ununue kitabu ambacho kitakusaidia. Kati ya kitabu ambacho ninakushauri nitakitumia sana kwenye masomo ambayo yanakuja mbeleni, sijajua kama mna nakala yake, kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Mna nakala yake? Kiko pale. Bei ni shilingi ngapi? 1000? Mbona bei rahisi hivi? Jamani, mmesikia bei yake? 4,000 na bei ya kutupa. Unajua ni ya kutupa ukilinganisha na material yaliyoko humo ndani. Basi wainjilisti naomba mkae. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja ili baadaye uwe na hamu ya kununua hicho kitabu na kusikiliza masomo vizuri kabisa. Nakupa fungu la kwanza tu alafu uone uhalisia wa maisha yetu ya kiroho jinsi yalivyo. Mchungaji, naomba unisaidie kitabu cha Warumi sura ya 10. Nilipanga hilo fungu nilisome mwishoni, lakini najikuta nalisoma la kwanza. Warumi sura ya 10 fungu la kwanza mpaka la 4 kama ukiweza. Tuna mtu ambaye ana Kiswahili cha kisasa katikati yetu hapa. Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Yuko yeyote ambaye ana nakala hiyo ya Kiswahili cha kisasa? Nyosha tu mkono mahali ulipo. Sitakwambia usome, nimesema tu nyosha mkono. Kama yupo. Iko upande gani? Kwa mama, okay, sawa. Ufungue hilo fungu hilo hilo alafu utampelekea pastor hapa atatusomea. Nataka tuangalie Viswahili vyote viwili, cha kisasa alafu na cha zamani. Tuangalie Viswahili vyote viwili. Tuanze na cha zamani kwanza mchungaji. Hebu soma fungu la kwanza mpaka la 4. Wewe ambao ulikuwa labda unasinzia, amka. Shetani hapendi hii mada uielewe. Kwa hiyo kuna saa atakuletea usingizi. Ukiona unazidiwa sana usingizi, na kuruhusu usikilize ukiwa umesimama. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi sitakushangaa. Na kuruhusu kabisa. Mchungaji, nimehubiri katika nchi ambazo nilikuta vitu ambavyo sijavizoea. Unahubiri huko katikati, mtu anasema anakuambia pastor rudia hiyo. Na amesimama anakuambia rudia hiyo point hiyo. Na inabidi uirudie. Twende mchungaji, soma.
Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza unasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu
na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
na dua yangu ndiyo ni kwa ajili yao ili waokolewe.
Kwa maana namshuhudia
Maana nashuhudia kwamba
kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
ndiyo. Stop. Niangalie.
Anasema ninachoomba kila siku ni kwamba hao ndugu zangu wafanye nini? Naongea na watu au na binadamu? Mchungaji, rudia tena, walikuwa hawajasikia.
Mstari wa pili,
Anzia mstari wa kwanza.
ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu
na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
ili waokolewe.
Kwa maana na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
Ndio wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, si katika maarifa.
lakini si katika maarifa.
Tukishafika hapo sasa, ili usijaribiwe kusoma fungu ya ziada, funga Biblia alafu unitazame tujadiliane mimi na wewe sasa. Hao watu wanaotajwa hapo, kanisani wanaenda hawaendi? Zaka wanatoa hawatoi? Kwaya wanaimba hawaimbi? Wana juhudi nyingi, ziko za kutosha kabisa, lakini si katika nini? Maarifa. Ni sawa na umkute mtu amebeba mkokoteni mdogo ule wa gurudumu moja, si mnaofahamu ule wa gurudumu moja ule, ameweka hapa kwenye bega lake, alafu bega lingine amebeba gunia au mfuko wa kilo 50, amebeba vyote kwa pamoja, anatembea. Huyo mtu ukimtazama unamhurumia, kwa sababu unamwambia laiti ungelijua, ungechukua huu mzigo wote uweke kwenye aka kazi, tuite mkokoteni au tuite wheelbarrow. Wheelbarrow si jina la mkoloni, la Kiswahili tunahitaji. Trolley, si ndio Kiingereza na chenyewe? Sio toll roll. Ni yale yale tu. Anasukuma, hajui habari ya kusukuma, amebeba yote kwa pamoja, unamhurumia. Na mimi nawaambieni nyinyi mlioko hapa sasa hivi, ili moyo wako uwake vizuri, uanze kufuatilia vizuri. Piga picha, disco hujaenda, pombe hujanywa, sigara hujavuta, wanawake hujachukua. Unakuja kwenye ibada kila wakati, kila sabato upo kanisani, zaka umetoa kwa bidii kabisa, alafu siku ya mwisho Mungu anakuambia sikujui. Alafu unamwambia lakini mimi nilikuwa nashika sabato, anakuambia Wayahudi walikuwa wanashika tena kuliko wewe, lakini ziwa la moto. Sasa lakini hata zaka nayo nilikuwa ninatoa, nakwambia mpaka wapagani wanatoa zaka, lakini ziwa la moto. Mama unakuja mbele ya Mungu, hata nywele zangu niliacha kipilipili, sikuwahi kuweka hata kalikiti, anakuambia ziwa la moto. Wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Mmesikia ndugu zetu waliokufa hapo Kenya wakifunga ili waende wapi? Wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Na nikiongea hili napenda sana kutangaza msimamo mapema kabla hatujaenda mbali. Mimi ni msabato wa kuzaliwa. Nikisema hivyo unanielewa. Kwa habari ya kuishika sheria nalikuwa Farisayo. Kwa hiyo sije ukanitazama ukasema au mamluki kaletwa. Mamangu mwinjilisti wa vitabu. Babangu alikuwa missionary. Fundi wa viatu lakini missionary wa kujitolea. Tumezaliwa hapo Mwanza kabisa. Mimi ni mtoto wa Bugando. Hapo kwetu tunaoga Ijumaa. Tuna juhudi nyingi katika Mungu. Kiwi Ijumaa. Chakula ambacho inatakiwa kitengenezwe vizuri usije ukavunja sabato, makanda. Kuna mtu huenda anasema sasa anaelekea wapi? Naelekea pale katika hilo andiko. Wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini sio katika nini? Yaani kuna vitu vizuri unavifanya, sijakataa. Vyote hivyo ni vizuri, lakini vimejengwa wapi? Msingi wake uko wapi? Hilo ndio swali. Msingi wa utendaji wako ni wapi? Nimekupa tu mfano, jitihada zako zote unafika mbinguni siku ile, au parapanda inalia alafu unaambiwa wewe sio wa huku. Kisa nakwambia ulikuwa na juhudi nyingi ila ulikosa maarifa. Maarifa yapi?
Anakwambia muda wa kujifunza ulikuwa duniani. Hapa ni hukumu, anaingia mbinguni aingie, wa kupotea afanye nini? Na tangu nijue habari hii ya huyu Yesu ambaye nataka kuambieni kwa wiki hii, nilikuwa na wivu mkubwa kwa watu wangu waitwao Waadventista wa Sabato. Nilikuwa na huzuni nyingi nikiwatazama na jitihada zao, nikawatazama jinsi walivyo, lakini kuna siri hawaijui. Nikadhani, je, haipo kwenye hili kanisa? Nikaja kugundua ipo katika misingi ya imani, lakini wanasoma kwa elimu ya kubishania kwenye lesoni, sio kuongoka kiroho. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo umeielewa au bado? Nikwambie, kama kuna watu wazuri kubishania Biblia, wa Sabato namba, usiwachezee. Huwezi kumshinda. Wana mafungu ya kutosha, huku kidogo na huku kidogo. Lakini vitabu ambavyo nasema hapa ni Biblia, tutaiangalia, tutaangalia roho ya unabii. Na kama kuna watu ambao hawana sababu ya kujitetea mbele za Mungu, ni nyie, mmepewa kila kitu. Shida, kuna macho mawili ya usomaji wa neno la Mungu. Kuna macho ya kiroho na macho ya kidini. Haya ni macho mawili tofauti. Macho ya kidini unasoma ili upate cha kuongea. Ngoja tujiseme kidogo sisi wahubiri, maana niachane na waumini, tujiseme sisi wachungaji, tujiseme sisi wainjilisti, tujiseme sisi wazee wa kanisa ambao Jumatano na Jumamosi tunapangwa kuhubiri, si ndio hivyo jamani? Unafungua Biblia ili upate material ya kupeleka mimbarani, sio ile lile neno likuchape wewe kwanza. Tuna miongozo ya kujifunza Biblia, kila robo inakuja mwongozo mpya, lakini usomaji wetu ni usomaji wa kidini au ni usomaji wa kiroho? Utagundua tunaenda katika usomaji wa kidini ili tupate ufahamu na maarifa ya neno kitaaluma, lakini sio kiroho, ili tupokee badiliko. Na utagundua kwa jinsi makanisa yetu yalivyo, lesoni zimekuja na kurudi, lakini tabia zetu ziko pale pale, hakuna badiliko lolote. Ni sisi wale wale ambao kuna mtu humu ndani hakanyagi kanisani kwa sababu alisengenywa na mtu ambaye hakutarajia kwamba angemsengenya. Tuko hivi. Ni sisi ambao tunasoma lesoni kila wakati, tunakuja kanisani na tunaimba kabisa, nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu. Lakini katikati yetu sisi tuliokaa humu, kuna mtu hawezi kwenda kwenye nyumba ya mwingine kuomba maji, maana wanabifu, lakini wako mtaa mmoja na kanisa moja. Alafu mkute akipigania dini yake, akikutana na mtu ambaye ana ubatizo wa kunyunyiza maji, alafu yeye ni ubatizo ule wa kuzamisha, umkute mafungu anayoyaporomosha hapo. Ana mafungu ya kutosha, lakini amesahau fungu moja: mpende jirani yako kama nafsi yako. Mhubiri wenu ameanza vibaya. Wana juhudi nyingi, lakini maarifa. Hebu endelea sasa mchungaji pale. Ulisoma fungu la ngapi mchungaji? Haya, endelea fungu la pili. Sikiliza vizuri hapo.
Fungu la 3 linasema, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu,
Ndio. Wakiwa hawaijui haki ya nani? Ya Mungu.
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
Wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria,
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Kila anayemwamini Kristo anahesabiwa haki. Haleluya. Naomba unitazame tena hapa tunapoongea kirafiki. Mimi na nyie tunaongea kirafiki, nyie ni ndugu zangu, tuongeeni kirafiki kabisa. Kwa mujibu wa hilo andiko hapo, tumekuta kuna haki ngapi? Kwa mujibu wa mchungaji, rudia ile fungu la haki yao na wataelewa binadamu tu hapa, hakuna tabu.
Fungu la 4 linasema,
Sikiliza fungu la 4,
nianzie fungu la 3.
Anzia la 3, sawa.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu,
Wakiwa hawaijui haki ya nani? Ya Mungu.
wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
Stop. Naulizeni, kuna haki ngapi hapo? Ya kwanza, ya pili, na zote ni haki.
Unajua kwa nini hupokei miujiza mikubwa ambayo Mungu anafanya? Unasimama na haki yako. Kwa hiyo habari ya matendo makuu ya Mungu utaisikia kwa watu wengine. Kwako huwezi kuiona kwa sababu kuna vitu ambavyo bado unaamini ya kwamba mimi nikifanya hivi ndio nitatendewa, kwa sijafanya hivi kwa hiyo sitatendewa. Kwa hiyo hata huna ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kuomba. Huna ujasiri wowote. Nilikuta wainjilisti fulani, kuna mtu amepagawa na pepo, ilikuwa ni kwenye mkutano, wainjilisti hapo wanaenda kumhudumia. Kwanza wakaniita, nikamwambia mimi siwezi kufanya hii kazi. Kwa nini? Nikamwambia nitafanyaje hii kazi wakati kuna wainjilisti wako hapa, tunagawana majukumu. Mimi huyo nihubiri, mimi huyo nikakemee pepo. Mnataka kuniua kabla ya muhula wangu. Wainjilisti wakafanya hiyo kazi, maana hii ni huduma tumepewa sisi wote. Nikawakusanya wainjilisti, nikamwambia ingieni mkakemee. Mwinjilisti mmoja ambaye ni kiongozi akawaambia wenzake, tupate muda wa kujitakasa. Nikamwambia Akaniambia, pastor, mbona umeshtuka? Nikamwambia, mnajitakasa? Ili tuingie kwenye huduma. Nikamwambia mimi nimeshindwa. Kwa nini? Siwezi kujitakasa. Hai, lazima nikamwambia mwinjilisti, si wewe unaimba sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Unajitakasa wewe? Unaweza kujiosha wewe? Kwa nini nikwambie hii? Na wewe ni mwinjilisti unanitazama. Ukaenda ukakemea pepo. Baada ya maombi yako binafsi uliyoyafanya, ukasema nimepata muda, nikaomba vizuri, nikajiweka sawa, nikaenda kuomba, pepo akatoka. Hata kama pepo alitoka, una hatari ya kujawa na kiburi, maana utadhani alitoka kwa sababu ya utakatifu wako. Kama hujanielewa sema rudie. Nirudie. Pepo hatoki kwa sababu ya utakatifu wa mwinjilisti, anatoka kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Simple. Acheni kuchukua utukufu wa Mungu mkaufanye wa kwenu. Wakati mwingine nikiongea na nyie katika staili ya kibinadamu nina maana zangu. Nataka nyie msije mkaona Pastor Mmbaga yuko karibu na Mungu kuliko sisi. Hakuna, mimi na nyie tuko sawa. Ni mgawanyo wa karama tu. Wengine ambao wamefuatilia visa vyangu vingi, nimewahi kumwombea mgonjwa, mimi nimelala usingizi. Nimeomba kwa jina la Yesu, nimechoka, usingizi ukanipitia, nikatwanga usingizi. Mgonjwa huku anapona, anasema asante Yesu, ndo ananiamsha usingizini. Na mimi nikaunga kwenye asante Yesu yake, nikasema asante Yesu, asante Yesu. Kumbe ilikuwa ni usingizi. Nataka niwatoe katika hofu mliojengewa ya kumsogelea Yesu. Nataka niwaondoe kwenye woga mliojengewa kwa miaka. Mmekosa ujasiri wa kutamka vitu kwa jina la Yesu kwa sababu hamjui haki ya Mungu. Mnataka muende na haki ya kwenu. Kwa haki yako hutoboi. Wewe ambao unakoroma sana kwamba hata hawa vijana viwaona wameharibika sana, na mimi nakuuliza, tangu ubatizwe wewe hujawahi kutenda dhambi? Hapa hivi tunavyoongea hapa, tunavyotazamana, malaika ashuke na TV kubwa aseme kila nitakayempiga tochi dhambi zake zote zinakuja kwenye skrini. Patatosha hapa? Na usije ukasema kwa hiyo tuendelee kutenda dhambi. Sina maana hiyo. Na maana ondoa kiburi chako ili Mungu afanye kazi. Maana hicho ndo kimemzuia Mungu kutenda. Nikisema hivi ninaumia kwa sababu sifurahii kuwaona watoto wa Mungu wanaishi maisha ya mateso, hawajapata raha ya wokovu. Kasoma ile misingi ya imani wanavyoamini Waadventista. Kuna msingi unaitwa uzoefu wa wokovu. Maana yake ni nini? Mtu akishaokolewa kuna raha yake. Tuna raha ndani ya Kristo. Hatuishi kwa kunyong'onyea. Maisha yetu yanabadilishwa kila siku. Tunafurahia karama za Roho. Mojawapo ni utendaji wa miujiza. Haleluya. Ni kweli iko miujiza feki, lakini kuwa na feki ina maana kuna original. Kijana mmoja ambaye anasoma uchungaji mwaka wa 3 akaniambia, mchungaji, nasikia ndani ya moyo wangu msukumo wa kuombea wagonjwa lakini naogopa. Nikamwambia unaogopa nini? Wasipopona? Nikamwambia haikuhusu. Wewe umetumwa kuomba.
Nenda kaombe. Sio kazi yako hiyo ya kusema wasipopona. Kwani unaomba kwa jina lako wewe? Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, tumemsema Yesu midomoni lakini hatujamjua Yesu bado. Na mkiniona hivi mnavyonitazama, msije mkadhani mimi ni mchungaji wenu peke yenu. Mimi nachunga madhehebu yote. Yote. Hapa kwenye hili dhehebu langu hili ambapo nimo, nimezaliwa humu, nimejifunza imani humu, nimesomeshwa humu. Lakini kuna sana umia napoona wengine nao wafundisha, wanachukua kwenye vitendo, wanapokea kwa haraka, wa kwangu ameniangalia. Unaelewa jinsi inavyouma? Nazunguka maeneo mbalimbali, kuna maeneo nakanyaga najua hapa hakuna mtu anayenifahamu, nashangaa nafahamika. Kuna siku moja nimesalimiwa uwanja wa Doha, Qatar. Nimeshuka nikasema napumzika masaa 4, ndege ni ya baadaye, ngoja nipumzike kidogo hapa. Nimekaa tu nimetulia, anapita mtu anasukuma mizigo, akanitazama. Akasema, Pastor Mmbaga. Nikamshangaa, wewe ni nani? Akasema mimi ni natokea Kenya, naangalia masomo yako, nilifuatilia kile ambacho unakifundisha, sasa hivi nafanya kazi Doha. Mimi ni wa kanisa la Mennonite. Wakwetu wa Sabato anambia uchumi mgumu. Uchumi mgumu, wenzako wanafanya nini? Kwa nini wao wanaenda mbele? Kwa sababu waliposikia neno wakaliingiza kwenye vitendo. Haleluya. Si tunasikia neno tunaliachia kwenye makambi. Kabla Mungu hajafunua matoleo ya zaka na sadaka kwa madhehebu mengine. Napoongelea madhehebu namaanisha madhehebu ya Kikristo. Wa kwanza kufunuliwa Waadventista Sabato. Kabla watu wengine hawajaanza kusema sukari ni mbaya, sukari ni mbaya, nyie mna kitabu kinaitwa Counsels on Diet and Food, kimesema mapema sana. Wao wakianza kuambia punguzeni matumizi ya soda, si tuna hiyo habari tangu miaka 1800 na tunayo. Imekusaidia nini? Wana juhudi nyingi, lakini sio katika nini? Hata hiyo Yesu hawamjui amekuja kufanya nini, hawaelewi kabisa. Kuna mtu huko hapo ananitazama, kuna kitu kinatembea kwenye ukoo wenu, unakuta ni balali kwenye ukoo wa ukoo wenu, mtoto wa mjomba sijui na nani na uko kanisani na umebatizwa na bado vinakutesa. Vinakutesa kwa sababu hujui namna ya kuviondoa. Yesu amekuja kufanya nini? Huna habari. Unadhani kwamba imani ni kuingia kanisani na kusoma Biblia na kubishana siku ya Sabato pale kwenye lesoni na kuanza kujadili picha hiyo hiyo. Anasema hapa hii picha hii ua lake limeelekea huku, inakusaidia nini kwenye wokovu? Yaani liende huku au liende huku, inachangia nini kwenye wokovu wangu? Mtu anahesabu mpaka samaki wako watatu kwenye hii picha, na mmoja ndoano imemshika, mwingine yuko huru. Yaani unahangaika na vitu ambavyo havijengi kabisa. Hebu tuende kidogo huyu Yesu tuanze kumfahamu kwa dakika hizi ambazo zimesalia. Maana huenda kesho nikagusia zaidi, lakini tuanze kumwangalia Yesu vizuri. Angalia kitabu cha Waebrania, rudi kwenye Kiswahili cha kisasa, samahani. Kiswahili cha kisasa, fungu hilo hilo. Kiswahili cha kisasa. Kwa sababu tutaangalia cha kisasa peke yake katika mafungu yanayofuata. Nenda pale katika fungu la 3.
Fungu la 3 linasema, maana hawakufahamu jinsi Mungu anavyowafanya watu wawe waadilifu, na wamejaribu kuanzisha mtindo wao wenyewe, na hivyo hawakuikubali njia hiyo ya Mungu ya kuwafanya wawe waadilifu.
Aha. Wameanzisha mtindo wao. Mnajua kwamba kila dini ina mtindo wake wa wokovu iliyojianzishia. Kila dini. Yaani hata nyie wa Sabato mnayo ya kwenu mliojianzishia. Na tunakomaa nayo kweli kweli. Siku moja tu mchungaji ajaribu hapa, siku moja tu siku ya Sabato, wakati watu wanakuja hapa kwenye ibada. Alafu yule mtu wa sadaka ndiye aombe ombi la kichungaji. Au mhubiri siku hiyo asiombe ombi la kwanza, liombwe na mtu mwingine. Au mhubiri awe wa mwisho, ile sehemu ambayo anakaaga mtu wa sadaka, ndio mhubiri yupo kule. Uone wazee wa Torati na sheria na manabii.
Kwanza wanaanza tu kutazama namna hiyo. Ibada ya leo haijakaa sawa sawa. Bwana vipi anasema wa mwisho, umeona mhubiri? Mhubiri anatakiwa awe katikati. Yaani kama akiwa katikati kuna Roho Mtakatifu anaongezeka. Mimi siku moja nimeenda South Africa wakati wa ibada, nashangaa wanaambia mchungaji utasoma fungu kuu na mimi ndio mhubiri. Nikasema nikachukua ya kwetu ya kibongo bongo haya nikapeleka, nikamwambia sio mtu mwingine, hapana wewe. Nikasema nijiongeze. Wote sisi wote ni Wasabato lakini tuko nchi tofauti. Kweli ikafika saa tunamkaribisha mtu wa fungu kuu, nikaenda nikasoma mimi, nikaenda nikatulia. Sina pressure yoyote, sikwaziki kabisa. Sina tabu. Maana nisome mimi, asome mwingine, Roho Mtakatifu yuko pale pale tu. Hainihangaishi. Hivi ni wewe mchungaji ama ni mwingine ambaye naenda kwenye kambi lake? Sikumbuki ni wewe au ni nani. Aliniuliza swali nikamchunia kabisa. Sijui ni wewe, kama ni wewe basi ndo nakiri mbele ya watu hapa leo. Aliniuliza wasifu sijui na mtaa uliochunga, sijui. Ilikuwa ni wewe? Sikumjibu mchungaji. Sikumjibu kwa sababu gani? Sio kwamba mchungaji nilifanya ujeuri. Siku hizi nimekuwa muoga sana. Nimekuwa muoga kwa sababu CV ikiwa kubwa sana kuna hatari ya Roho Mtakatifu kukimbia. Kwa kuna saa naogopa. Yaani kuna saa wananiuliza, tuambie elimu yako ikoje? Huko kwingine kwenye mataifa mengine nikienda saa nyingine nawaachilia tu kwa sababu wana tabia zao za kwao ya kwamba wanauliza una mamlaka gani ya kuongea saikolojia kama hujasoma saikolojia. Kwa hiyo inabidi niwaambie nina masters ya saikolojia, basi semeni hivyo. Yaani kwa ajili. Lakini ingeliwezekana nisingesema kabisa. Yaani ningewaacha. Alafu kitu kingine ambacho mimi nafurahia sana kama ulikuwa hujui. Mimi nafurahia sana mtu akinidharau. Yaani ndio raha. Inapendeza. Mwambie jirani yako inapendeza. Yaani inapendeza sana. Maana hapo ndipo Roho Mtakatifu anajiinua. Ili mwisho aseme, lakini Roho wa Mungu sio ujamaa. Ingekuwa ujamaa hamna kitu. Mimi nishakatishwa kwenye mahubiri, yani nimepangwa mahali kwenda kuhubiri, nikafika watu walivyoniona wakati nasoma Bugema, walivyoniona tu wakaamua kubadilisha mhubiri. Asema sio huyu tuliyeomba. Yaani chuo cha Bugema wanatuletea mtoto. Hawa watu imekuwa kwaje? Na wakapanga na kupiga simu ili ikiwezekana wapewe mhubiri mwingine. Sasa na mimi nawasikiliza tu hapo wanavyojadiliana. Unajua saa nyingine hizi nyumba zetu za Kiafrika hazina siri. Umewekwa huko alafu watu wanajadiliana hapa na hawajui unawasikiliza. Nikatulia tu hapo nikasema sawa. Sasa mtu mmoja ndo akasema jamani hakuna tabu. Sasa kwa kuwa mhubiri mwingine ambaye mnamuita hajafika, angalau tumpe huyu aanze. Akija yule ataendelea. Akasema sawa sawa. Na mimi huko huko kwenye kale kachumba nilikopewa nikapiga magoti. Nikamwambia Yesu saa imefika. Nikasimama nikahubiri. Ile nimehubiri na shuka. Narudi pale na kunywa maji angalau na vitangawizi tangawizi na vilimao. Wakakaa kikao tena. Awamu hii hawako mbele, wako kwa nyuma. Wanabishana. Hatuachane na yule, tuendelee tu na huyu. Sikiliza nikuambie. Kinachotuponza hatuoni mambo makuu ya Mungu kwenye maisha ni kwa sababu tunataka sisi ndio tuonekane na sio yeye. Ukiniambia unataka Mungu aibariki biashara yako, uwe na maduka mengi ili nini? Nitakuuliza swali, unataka maduka mengi ili nini? Ili watu wajue una hela. Alafu kuna watu wana hela na mbinguni hawaendi, inasaidia nini? Ina faida gani? Nini kitaleta tofauti kati ya wewe na hao watu wengine?
Kuna namna Mungu anawahesabu watu kuwa waadilifu. Usijitengenezee njia yako mwenyewe. Nenda kitabu cha Ibrania sura ya kwanza ili uanze kumuona Yesu katika uhalisia wake. Sura ya kwanza tunaanza kudadavua kidogo. Kama tutafikia mahali tutaacha, tutaishia kesho. Tutaendelea kesho. Waebrania sura ya kwanza fungu la kwanza, Kiswahili cha kisasa.
Waebrania sura ya kwanza fungu la kwanza nasema, hapo zamani Mungu alisema na babu zetu mara nyingi,
Ndio. Hapo zamani Mungu alisema na babu zetu mara moja, mara nyingi,
kwa namna nyingi, kwa njia ya manabii.
Alitumia njia nyingi, akatumia manabii.
Lakini siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanaye.
Siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanae.
Yeye ndiye ambaye kwa njia yake Mungu aliumba ulimwengu,
Ndio. Ulimwengu wote uliumbwa kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio.
akamteua akavimiliki vitu vyote.
Ameteuliwa amiliki vitu vingapi? Jamani, dhahabu ya Geita ni ya kwake, sio ya kwake? Migodi ya Nyamongo, alafu na wewe ni wa tena mtoto wa nani? Lakini ukichimba upati. Jamani, situongee uhalisia jamani. Amepewa kuvimiliki vitu vyote. Endelea.
Mstari wa 3, yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano kamili wa hali ya Mungu mwenyewe,
Ndio. Yaani ukitaka umjue Mungu alivyo katika ukamilifu wake, muangalie Yesu Kristo. Endelea.
akiutegemeza ulimwengu kwa neno lake lenye nguvu.
Yaani ulimwengu unavyoona tuko hapa sasa hivi, yeye ndiye ameutegemeza, ameushikilia. Kwa hiyo hata wanasayansi wakwambia kuna jiwe kubwa tunaliona linaelekea duniani, acha pressure. Yesu ameshikilia ulimwengu wote.
Amen.
Wakwambia kuna ugonjwa mkubwa unakuja utabeba watu wote, usiwe na pressure. Yesu anashikilia ulimwengu wote. Haleluya.
Baada ya kuwatakasa binadamu dhambi zao, ameketi huko juu mbinguni upande wa kulia wa Mungu mkuu.
Ndio. Alipomaliza utakaso wa dhambi zetu, ameketi mkono wa kulia wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa tusikilizane hapa vizuri. Ukitaka ujue tabia ya Mungu ilivyo, muangalie Yesu Kristo. Nimesemaje? Nimesemaje? Manabii wote ambao unawafahamu na umaarufu wao walichemsha. Hakuna ambaye yuko sawa sawa. Yaani walikuwa na kaeneo wako vizuri na kuna maeneo hawako vizuri. Niwaulizeni swali mlioko hapa. Ni nabii gani katika Biblia unasema kwa kweli huyo Mungu ungenipa tu nifanane na huyo, natamani maisha yake? Nyosha mkono. Nitajie nabii mmoja unasema fulani huyu ananivutia sana. Ndio. Nani? Danieli. Vizuri. Danieli ni kati ya watu ambao ni wazuri sana. Wala hujakosea. Ni watu wazuri sana. Lakini nikupe taarifa ifuatayo. Una habari jamaa mpaka amekufa hana mke. Unataka hayo maisha? Ndio hiyo anaelewa. Lakini ukienda kuangalia wakati anaungama dhambi ya baba zake na za kwake, Danieli hakuna dhambi ambayo ametajwa hata siku moja. Utakuta ametajwa kwenye dhambi yoyote, lakini utagundua naye alikuwa na changamoto kwenye toba. Anasema nilipokuwa naiungama dhambi yangu na dhambi ya baba zangu. Kwa hiyo hatujui ni nini. Yaani ulikuwa unamuona kwa nje yuko sawa, lakini moyoni anapambana. Nitajie mwingine. Umewahi kumwona Yesu anaungama dhambi ya kwake? Yeye ni mpatanishi, hajawahi kukosea. Ndiye mwanaume pekee duniani aliyewaambia Mafarisayo na watu wote, ikiwa kuna mtu anasema nina dhambi na aseme, hakuna aliyejitokeza hata mmoja. Zile zote ambazo mnazisoma nyie kwamba sijui alivunja Sabato, alikuwa anasingiziwa. Wao ndio walikuwa hawajui kushika Sabato. Kama vile hapa kuna watu ambao wanafikiri wanajua Sabato lakini hawajui kushika Sabato. Na wako hapa kabisa. Haya, niambie nabii mwingine ambaye unasema huyu nafuu. Nani? Ibrahimu alitembea na hausigeli. Alafu ile mzee alikuwa muoga sana, akasoma tu habari yake. Wewe umewahi kuona mtu ambaye anakabidhi mkewe kwa watu wengine ili tu asiuawe? Huyo mwanaume anafaa kweli? Niambie mwingine. Ndio.
Enoko. Nenda akasome vizuri. Biblia unaisoma vizuri ndugu yangu. Ai, ngoja nikufungulie kabisa. Hii unaweza ukasema pastor, ngoja nikusomee kabisa. Mchungaji atatusomea hapa haraka haraka tu kwenye hey, Henoko. Hai, nafunge sema mtu mwingine aise. Ai. Haya, fungua kitabu cha Mwanzo 4, mchungaji, Mwanzo 4. Oh, samahani, nimemtafuta yule wa nani? Enoko huyu wa Kaini. Unajua shida ni kwamba Kaini naye alizaa Enoko. Hiyo ndio shida. Haya. Ni 5:21.
Inasema wakati Henoko alipokuwa na umri wa miaka 65 alimzaa Metusela. Henoko alikuwa mcha Mungu baada ya kumzaa Metusela.
Ishia hapo. Nyuma ya hapo. Alo, naongea na wewe bwana. Nyuma ya hapo alichemsha tu na yeye. Yaani nyuma ya hapo jamaa baada ya kumzaa hatujui nini kilitokea. Ndio akaanza kumcha Mungu. Unajua kuna matukio kwenye maisha unapigwa mpaka unamcha Mungu kwa sababu ya mapigo. Ni mawazo yangu mimi sijui. Lakini huenda jamaa alikaa sana. Miaka mingapi ndo anazaa? Huenda alizunguka kote akakosa mtoto. Muujiza ulivyo unasema kweli Mungu anajibu. Ngoja nimche Mungu. Ila akamcha kimoja hadi akafanya nini? Akatwaliwa. Niambie mwingine. Nani? Ah, jamani. Yule baba mmesahau kwamba aliua watoto kwa kuwatamkia tu dubu akaja. Tungemwita mchawi. Waliomtania pawe mwenye upaa. Na udhaifu wake mwingine Elisha alikuwa ni mtu wa hasira nyingi. Kuna siku alikasirika mpaka roho wa Mungu akaondoka. Akasema baadaye nileteni mtu mwenye kinubi apige kinubi, ndipo akaanza kupata roho wa Mungu, akaongea na mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli, walikuja pamoja kumuona. Niambieni mwingine ambaye mnasema nafuu. Nani? Yeremia. Sasa nimseme yupi? Yeremia, Elia. Elia alikimbizwa na mwanamke Yezebeli, ndume nzima inakimbia mwanamke. Waebrania 1 anasema Mungu alisema kupitia hao watu. Lakini zama za mwisho ameona hao watu hawatoshi, akamleta mwanae wa pekee. Haleluya. Huyo ndiye akisema ndiye final. Huwezi kubishana na Yesu ukatoboa. Hata nilikuwa nabishana naye kuna sali watazama anasema, sasa ni unawaambia mambo, Yesu yeye anasema, ninawaambia mambo ya duniani hamsadiki. Je, nikiwaambia ya huko? Mwisho akaacha, maana jamaa wanabisha, hawamuelewi. Sitasoma mafungu yote kwa sababu ya muda, naomba sasa hivi tutulie, nitaongea mafungu unayajua, nitakutajia baadhi yake, utayasoma kwa muda wako wewe, unaelewa kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Luka huyo ndiye anayetaja na alifanya utafiti. Mama yake Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hajawahi kujua mume, yuko safi, binti mzuri kabisa, ameposwa. Lakini ghafla tu akiwa anaosha vyombo vyake, yuko busy na shughuli zake, malaika akamjia ghafla, pup. Ile malaika anaingia anasema, salam Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Akafadhaika, salamu hii ina maana gani? Akaambiwa utazaa mtoto, huyo atawachunga watu, ataitwa mwana wake aliye juu. Anamuuliza, linawezekanaje neno hili? Na mimi sijui mume. Maana anadhani mambo ya kimungu hufanyika kwa njia za kibinadamu. Anaambia hii sio biology. Hatuongei biology hapa Maria. Hapa tunaongea nguvu ya Mungu ambayo inatenda bila fikra za kibinadamu. Utapata mimba. Sema hili haliwezekani. Lakini mwisho akamkubalia kwa sababu yule ambaye anaongea naye anaitwa Gabrieli. Sasa Gabrieli, malaika wana vyeo vyao. Wale ambao mnanifuatilia mnajua hii habari nimeisema sana. Malaika wako wa aina nyingi, wana vyeo vyao, wana uwezo tofauti. Kama vile tulivyo na wanajeshi wengi. Kuna jeshi la wananchi limegawanyika.
Kuna la anga, kuna wa nchi kavu, kuna wa kikosi cha mizinga. Ukiingia hao ambao ni wa nchi kavu wa kawaida, kuna ma MP na wako aina mbalimbali wako hapo. Kuna wa maofisini na malaika na wako hivyo hivyo na vitengo vyao. Kuna malaika ambaye kitengo chake ni maji peke yake. Kwa hiyo ukijikuta umekunywa maji, wizara ya maji ya mbinguni imehusika. Kuna malaika wa vita, yeye kazi yake ni kupigana tu. Vita peke yake ndio kazi yake. Lakini kuna malaika anaitwa Gabriel. Nao malaika mnavyowaona msije mkadhani ni wajanja sana kuliko wewe. Yaani jinsi walivyo na makundi yao tofauti. Kuna malaika wapo karibu na Mungu, kuna malaika wako mbali. Yaani kuna malaika ambao nao Mungu anamuona kwa umbali vile hivi. Alafu kuna malaika ambao wako karibu hao, ndio unasikia makerubi, maserafi. Tunaanza kuelewana sasa. Nenda kaangalia Ufunuo, unasema nami nikamsikia malaika mwenye nguvu akisema. Ukisikia hiyo sifa mwenye nguvu, ina maana kuna ambaye hana. Ndio unakuta mtu anaomba, anapiga magoti anaomba, Baba, mtume Gabrieli aje. Wewe. Yaani Gabrieli aje kwa kazi tu za kawaida hizi za kufukuza pepo hizi Gabrieli? Hiyo kazi ya kufukuza pepo hata malaika anayekatiza tu hapa Nyakanazi, anapita tu malaika wa watu, anaenda zake Bukoba kwenye shughuli. Ikatokea tu amepita Nyakanazi tu hapa, akasikia kuna watu wanakemea kwa jina la Yesu, anaweza tu akashuka hapa akawasaidia dakika mbili akaendelea na kazi zake. Gabrieli unamjua wewe? Kamuulize mzee Zekaria, atakusimulia habari ya Gabrieli. Alimtokea akiwa hekaluni, akamwambia mke wako Elizabeth atapata mimba. Mzee akambishia, akamwambia hiyo haiwezekani, maana umri ni mkubwa na mimi nimezeeka. Akaambiwa mimi ni Gabrieli. Kasome kile kisa, anasema mimi ni Gabrieli. Yaani Wayahudi walijua malaika na vyeo vyao. Yaani mimi ni Gabrieli, kwa lugha nyingine usibishane na mimi. Taarifa nayokuletea sijasimuliwa na malaika mwingine. Mimi ndio wale malaika ambao wanakaa karibu na Mungu, napokea information kutoka kwa mzee mwenyewe na kuletea. Angekuja malaika mwingine ungembana umuulize umetoa wapi taarifa, atakwambia na mimi nimesikia malaika wakiongea. Mimi sikwambii nimesikia, mimi ndio mwenyewe. Kwa sababu wewe ni mbishi na utaharibu hii huduma, tunakufunga mdomo, hutaongea mpaka mtoto azaliwe. Wewe umesikia mwenzio kafungwa mdomo alafu nao unaleta ubishi. Mariamu anasema na iwe kama Bwana atakavyo. Baada ya siku chache akisikia harufu ya vitunguu anatapika. Wanakuta wakipika chakula, anapenda kula sana ukoko. Wamama ndio wamenielewa. Akina baba, hivi mna habari binti akipata mimba pale nyumbani, baba anaweza asijue, ila wamama kuna namna tu anamwangalia binti tu hivi, wamama waoneni tu hivi. Na wanagia zao ni mzima kweli. Mmoja nilimkuta anauliza hivyo, binti yake amekazana kweli kweli, nikamwambia mama, si umwache tu. Anasema ah, pastor wewe hujui, nimeangalia hapa. Si, mimba tunaangalia hapa, wewe umeangalia? Asema kuna namna huu moyo unapiga hii. Yesu hajazaliwa kienyeji. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho. Mwenzio ana miaka 12 anabishana na wasomi wenye PhD. 12 yuko hekaluni, wasomi wa theolojia. Na anajidai kama anauliza maswali, jamaa wanajibu na wao wanamuuliza. Wakimuuliza anatoa majibu mpaka wanachanganyikiwa. Sasa amepataje kujua hii elimu? Wanaoangalia historia za kale ambazo hazipo kwenye Biblia. Mmoja wapo ni Josephus wa Antiquity, anasema hivi, katika utoto wake mtoto huyu aitwaye Yesu alikuwa ni mtoto wa vituko. Hiyo sio kwenye Biblia, ni historia za pembeni. Anasema wakati akiwa yuko na baba yake wanafanya kazi ya kuranda, baba yake alikuwa anamwambia, Yeshua ndio jina lake halisi. Hii mnaosema Jesus nini nini ni wakoloni tu. Asema chukua kipande hiki tukiunge na hiki kingine ili tupate mbao. Anasema huwa alikuwa anamuuliza baba yake, unataka urefu gani? Anataja. Akitaja anashika tu anavuta.
Nahisi kwa hisia zangu. Ndio maana Yohana anasema mambo yote aliyoyafanya yangeandikwa, yasingefanya nini? Yasingetosha. Ziko story nyingi zimezunguka za wanahistoria ambao wako pembeni ya Biblia. Wengine walikuwa wanaongelea sana Wakristo walioko maeneo ya Uarabuni huku, ambao walikuwa hapo karibu na Saudi Arabia, ukote walikuwa kuna kundi la Wakristo wako hapo, walikuwa na hadithi zao ambao zingine tunazikuta kwenye Qur'an. Mmoja wapo anasema alikuwa na tabia ya kuchora ardhini, na anachora picha ya ndege ya kidege. Akichora kile kidege anakiambia ruka, nacho kinaruka. Watoto wanasimulia, kuna mtoto wa ajabu hapo kwenye nyumba ya Yosefu. Yeye huwa akichora kadege, akisema tu ruka, kanaruka. Wakati nasoma hicho kisa nikasema, ehe, mimi ningemkimbia. Akichora nyoka. Anazaliwa katika hali ambayo ni ya ajabu. Kasome habari yake kama ukiweza kwa muda wako vizuri. Yesu alikuwa anavaa kanzu moja tu, hakuwa na kanzu nyingine, moja tu, mpaka anafika umri wa mtu mzima. Kwa nini hatujui? Haikubadilishwa hata kidogo. Akikua na yenyewe inakuwa. Na alikuwa na sandals moja, na nguo yake haikushonwa kitaalamu, ilishonwa kienyeji. Mama yake hakuwa fundi wa nguo, ilishonwa mshono mmoja tu. Wewe nenda ukaangalie nguo yako hapo ina mishono mingapi? Huku pameshonwa, huku pameshonwa. Yaani ni ya kienyeji, kanzu ya kienyeji, mpaka anakufa msalabani hakuna anayeitaka. Naongea na watu wa una binadamu. Si unaona mpaka anasema mavazi yake yakapigiwa nini? Kura. Yaani kila anayemwambia chukua, anasema nipeleke wapi? Nipeleke wapi mimi? Nani avae hiyo? Asema nguo ya marehemu lazima igawanywe. Sichukui mimi. Mwisho anasema basi tupige kura, itamwangukia nani? Vijana wa leo hawajui, na ukinitazama hivi niache hivi na mimi nina miaka yangu hapa. Zamani tukipotea, zamani ya kwangu mimi, sio zamani ya mchungaji pale, zamani ya kwangu mimi. Tukipotea njia huwa tunatema mate. Alafu unafanya nini? Unapiga. Yakienda huko, ndio huku huku. Na unaenda huko nako unakuta sio, unasema napiga tena mengine pa. Wakati nasoma physics, masuala ya gravity force na pressure, ndipo nikajua kumbe inategemea kwanza yale mate yamejaa upande gani, alafu uliposhusha ilishuka pressure imeelekea upande gani, ndio itadetermine kwamba yataelekea upande gani. Wala hakuna hoja ya kupotea njia. Kura kupigwa ikaangukiwa jamaa mmoja. Yule jamaa akachukua lile vazi. Unajua yule jamaa ambaye amechukua lile vazi, kama tungelijua lile vazi liko wapi mpaka sasa hivi, familia yake inakuwa tajiri kwa kumiliki vazi tu. Huyu Yesu simchukulie rahisi namna hiyo. Amechanganya mpaka wasomi. Sasa hivi tuna wasomi wa theolojia, kama unavyojua wachungaji wanaenda kusoma theolojia wa dini mbalimbali, wanapata mpaka PhD. Unakuta kuna mchungaji ambaye ana PhD, ukimuuliza PhD yako ni ya nini? Ni ya kapengere kamoja kabarua ya Paulo, tena Timotheo. Basi Yesu ametikisa dunia. Kuzaliwa kwake, ile tu mimba inakamata tu, ileta mgogoro wa karibia kuvunja ndoa, nani, uchumba wa mtu. Si mnakumbuka Yusufu eh? Yusufu akagoma, anasema haiwezekani. Na mimi kuna sana mtazamo Yusufu anasema hata ingekuwa ni mimi huyu mchumba ningemwacha. Haiwezekani. Tumekuwa na uchumba wa Kikristo. Kuongea kwenyewe tunaongea shemasi akituangalia. Si ndio hivyo jamani? Si zama hizo ukienda kuchumbia unaandika na barua kabisa kwenda kanisa na inasomwa. Wakati wa matangazo ya leo, barua namba 2. Barua ya uchumba. Ndugu Luka Ramadhani kutoka kanisa fulani. Na unaambiwa simama, punga mkono, unapunga. Yuko hapa anatafuta mchumba. Kwa hiyo mkimuonaona huko jamani, watangaze vijana wa leo uone watakavyokimbia hilo kanisa. Uchumba wa Kikristo mmechunga vizuri. Ghafla unaenda kwa mwenzako anakuambia, mimi mwenzio na mimba. Unamuuliza, hey, ya nani? Tafakari hilo jibu tuwe kichwani. Ya Roho Mtakatifu. Hey, mlikutana wapi? Nilikuwa naosha vyombo, malaika akanitokea. Jamani, hiyo hadithi inaingia akilini kweli? Ikawaje?
Akaniambia tu nitapata mimba kwa uwezo wa Roho. Basi nikakuta ndio. Niambie ni kijana ambaye atakubali hizo saundi ni nani? Hayupo. Yusufu akasema mimi nakuheshimu, sitakudhalilisha, sitangazi kwa mtu na kuacha kwa siri. Ingekuwa wa leo, vijana wa leo ndio wa Yusufu hao. Utaona status za Instagram, za WhatsApp. Ukiona mtu ametuma ka message ka status tu, mchumba hasomeshwi, jua akapigwa huyo. Yaani kuna mahali kapigwa huyo, kasomesha hapo akaachwa. Status za watu mimi nikisoma huwa zina message nyingi. Ukiona tu mtu ametuma ameweka ka status pale, mtanikuta hapa hapa. Jua kuna mwenzake kachukuliwa, kwa hiyo sema mtanikuta hapa hapa. Yusufu akasema nitamwacha kwa siri, sitatangaza, sifanyi matangazo. Kwa kuwa kwao ni mbali, usiku akalala. Wakati amelala, Gabrieli akaja. Yusufu mwana wa Daudi, usiache kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kesho anaamka, wote wanaongea lugha hii. Gabrieli kanitokea, Gabrieli kanitokea. Watu wanaofanana matatizo huwa wanakuwa marafiki. Jamani, si ipo kwenye jamii hiyo eh? Hata wakoma walikuwa marafiki. Sasa tunaongea lugha. Usimchukulie Yesu simple, hajaenda shule yoyote, lakini akitoa statement yake moja inachanganya watu, wanachanganyikiwa kabisa. Msomi mmoja anaitwa Paulo akamkosoa Yesu, asema haiwezekani, hata wanaomfuata ni watu wa ajabu, na mimi nitahakikisha kwamba nawaburuza na wengine wanauawa. Stefano anapigwa mawe. Paulo kwa ile alivyo na hamu ya kutetea dini yake, ndiye ameshika nguo za wanaompiga mawe, wapigwe kabisa hawa. Na hakuna mtu ambaye angeweza kumhubiria Paulo amuelewe. Paulo alikuwa ni msomi na mwenye akili. Kuna wasomi lakini hawana, yeye ni msomi alafu zimejaa. Hata mfalme Agripa walisoma naye. Si mnamjua Agripa eh? Walisoma naye, ndio maana walipokutana kwenye kubishana siku ile, yuko kwenye mahakama pale, akamkuta ni jamaa yake na anamjua darasani, alikuwa anamnyanyasa kweli kweli. Akamwambia Paulo, kusoma kwako kwingi kumekuchanganya, maana wanamjua. Alafu eti huyu mtu mwenye ma PhD yake na ma masters yake ambaye anaitwa Paulo, unamletea mtu wa kumhubiri ni Petro. Anaulizwa Petro, CV, anasema nimezaliwa Galilaya, nikafundishwa kuvua samaki na baba yangu. Unajua kati ya sababu iliyofanya wafuasi wa Yesu wadharauliwe ilikuwa ni shule. Mafarisayo wakiangalia wasema, huyu mtu gani ambaye wanaomfuata hawajaenda shule? Mtu gani huyu? Kwanza ukimtazama yeye mwenyewe huyu mtu ambaye anadai ana nguvu zote, hata nguo ya kubadilisha hana, kiatu ni kile kile tangu tumuone. Unamkuta mtu ana kiu alafu anakuambia nitakupa maji ya uzima. Sasa sisi leo ndo tunamfurahia tukisema Yesu Mwokozi wetu. Zama hizo alikuwa anaonekana kama kakichaa tu fulani hivi, kajamaa kameibuka, kameamua kujitafutia hela, kana wafuasi wake na kenyewe kanatembea. Kwa hiyo wanatazama sema mtu mwenye akili timamu kweli anamfuata huyu Petro? Kweli umeacha kazi zako zote unamfuata? Petro naye anawatazama sema hamumjui. Mimi nilikuwa na mama yangu ana homa, tukajua tunapoteza mama mkwe. Huyu jamaa akaja akamwekea tu mkono, homa ikakimbia. Sijawahi kuona kiongozi wa dini aliyefanya hii kitu. Alafu akaniambia nimfuate, nikagoma. Nilipogoma kuna siku akanifuata navua samaki. Tumekesha usiku kucha hamna chochote. Alivyokuja tu hapo mchana kweupe, samaki wameshakimbia wako huko chini kabisa, maana jua linawakimbiza, hakuna samaki. Akatuambia shusheni nyavu. Nikambishia. Ila nikakumbuka aliwahi kuweka mikono kwa mama yangu mkwe akapona, nikaogopa kubishana naye. Nikamwambia kwa neno lako nitashusha nyavu. Yaani kwa lugha nyingine, huna uzoefu wa kuvua, masaa kama haya huwa hatupati kitu. Ila tu nashusha kwa sababu nakuheshimu. Nisibishane na wewe. Akashusha. Wakatoka samaki mpaka tukashindwa. Yaani vyombo vinazama, tukawaashiria watu wengine waje kutusaidia. Mkiniona namfuata kuna vitu nimeviona. Haleluya.
Mathayo, na wewe tueleze, wewe una masters ya uhasibu, ukaacha kazi ya TRA, na wewe unazunguka na huyu jamaa mwenye nguo hii. Anawatazama sema nyie hamuelewi. Mimi wala sikutaka vitu vingi. Huyu jamaa alikuja akanikuta natoza kodi zangu, akanishika bega. Nikasikia tu kauli moja akisema, Lawi nifuate. Ilikuwa na mamlaka, ilipenya ndani ya moyo wangu. Nilishindwa kumwambia hapana, nikanyanyuka. Tukaenda. Na we huyu mwingine, ngoja niwaambie kisa chake, mtanitajia jina lake. Na we bwana mdogo umemfuatafuataje? Asema, mimi nilikuwa nasoma Isaya kila wakati, nasubiria nijue Masihi anakuja lini. Siku moja niko chini ya mti na tafakari. Jamaa yangu ambaye tunapendana sana akaja akaniambia amemuona Masihi. Nikamwambia umemuona wapi? Akasema Nazareti. Nikamwambia Nazareti, neno jema litoke Nazareti kwa washamba. Akaniambia we twende tu, twende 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 twende, utamuona. Nilipofika huyu jamaa nikamuona kweli, kanzu moja, kiatu chenyewe kimepauka, kina vumbi. Nikasema jamaa amechanganyikiwa kufuata mtu kama huyu. Ghafla akaniambia nilikuona ukiwa chini ya mti. Nikashtuka. Nikamfuata. Haleluya. Huyu mwanafunzi anaitwa nani huyu jina lake? Huyu mwanafunzi aliyeitwa akiwa chini ya mti anaitwa nani? Anaitwa nani? Nathaniel. Mmoja tu ndiye ambaye angechemsha anaitwa Yuda Iskariot. Yuda, na wewe tueleze ulimfuatafuataje? Asema huyu jamaa ana hela. Petro alinisimulia kwamba kuna siku amedaiwa kodi. Akatumwa tu hapo kutoa samaki, shekeli zikatoka. Nikaona huyu jamaa ukiwa naye karibu mfuko wako haupungui hela huu. Ndio maana niko naye mpaka sasa hivi. Hivi unajua hapa kila mmoja amemfuata Yesu kwa interest zake. Kila mmoja na za kwake hapa. Yaani kuna watu wakasikia tangazo linasema jamani, kuanzia sasa mbingu haipo. Wanaenda kupiga pombe. Je, kweli unamjua Yesu wewe? Unamuelewa Yesu? Au unachukulia kawaida? Yesu hakuwa hata na kibanda. Jamaa mmoja akaamua kumfuata, anasema nitakufuata uendako. Yesu akamtazama anasema mbweha wana mashimo yao huwa wanalala. Ila huyu jamaa anataka kumfuata, hata sehemu ya kuweka kichwa. Yule jamaa akapima akasema sasa kama hata nyumba hana, nimfuate, si ndio nitakufa maskini? Akaondoka zake akaendelea na safari. Na msije mkafikiri kwamba anamsingizia. Niwape taarifa watoto wa Mungu mlioko hapa. Yesu akiwa amepigwa na usingizi, amechoka sana, alikuwa analala chumba cha kugongea. Unajua chumba cha kugongea? Ile ambayo unaenda kwenye geto ya mwenzako unamwambia bwana niache nipige tu masaa haya. Na sehemu yake ya kugongea ilikuwa ni kwa Lazaro. Mara ya kwanza alikuwa anaenda nyumbani kwa kina Petro. Sijui walimfanyia nini akakata mguu. Mimi bado natafiti sijapata majibu. Nikifika mbinguni nitamwambia Yesu, hebu nieleze kule kwa kina Petro walikutenda nini? Akawa analala hapa kwa Lazaro hapa. Ndipo analala hapa. Kila wakati analala hapa. Na akaanza urafiki na Lazaro, maana ndiye wanapiga story siku zote. Akiwa amechoka huko watu wanamtafuta ameenda wapi? Yesu anachomoka, hawajui ameenda wapi. Anawahi kwa Lazaro, nimechoka bwana, niachie kitanda chako nilale kidogo. Anaenda hapo analala kitandani hapo na chakula anapikiwa pale pale. Dada zake wawili wakaona huyu jamaa hajawahi kutambulisha mchumba wake wala chochote, kati ya mimi mdogo au mkubwa mmoja anachukuliwa. Wakaanza ugomvi wao, wewe bwana huoni mimi nakutengenezea chakula, huyu umekaa naye unapiga story naye. Pamoja na kwamba Yesu ni rafiki wa hii familia, akafunga safari na ugonjwa ukaja kwenye ile familia, Lazaro akaugua. Yesu ni rafiki yako lakini bado unaugua. Ukiingia kwenye changamoto usifikiri amekuacha, bado ni rafiki yako. Usije ukadhani kwamba kwa sababu umeingia hasara kwenye biashara basi Yesu anakuchukia, bado ni rafiki yako. Zama hizo hakuna simu za mkononi, hakuna posta, inabidi kaandikwe karatasi kadogo haraka sana kanaandikwa, na huenda hawajui kuandika, wanatuma kwa mdomo. Mnakumbuka zama hizo misiba ikitokea, amekufa mtu hapa, anatumwa Geita kwa mdomo, nenda kwambie ndugu zake, nenda ukamwambie Lazaro anaumwa, hawezi. Akaenda akamkuta Yesu, akamwambia yule rafiki yako umpendaye. Hapakuwa na haja ya story nyingi, asema yule umpendaye, automatic anajulikana ni nani.
Asema hawezi, yuko maututi. Anarudi, Yesu yuko hapa, asema nimemwambia lakini yuko bize kuhubiri. Kuna saa utaomba na majibu hayatakuja. Haina maana kwamba Yesu hakusikii, ni staili yake ya kupiga vita vya kiroho. Usije ukasema mbona hajanisikia. Acha, mtegemee, mpende, ana nguvu kuliko wote. Ndiye Yesu tunayemtumikia ambaye anageuka kwa marafiki zake anawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Alafu unajua katika wanafunzi wake Yesu kulikuwa kuna makundi mbalimbali. Kuna ambao wako serious, kuna wengine ambao walikuwa wanapenda ucheshi ucheshi. Ukisoma hicho kisa utakuta kuna mmoja wapo alivyoambiwa kwamba amelala, akachomekea utani vitu serious. Akasema kama amelala ataamka. Alafu Yesu akasema waziwazi amekufa. Jamaa utani ukaendelea, sema basi tukafe naye. Yaani unaweza ukamchukua ukamchapa viboko. Wanafika pale, Lazaro ananuka. Ni kweli ananuka. Napunguza sauti yangu ili unielewe kabla tujaingia kwenye maombi. Nimesema kesho tutaendelea tulipoishia. Kuna wakati Mungu akiingilia mambo kwa haraka, utukufu hautaenda kwake. Anaacha mpaka tumaini lipotee, ili vikitendeka ujue aliyetenda ni Mungu wa mbinguni. Alifufua mtu mmoja tu, alikuwa mtoto mmoja wa mjane anapelekwa kuzikwa. Yesu akakuta kale kajeneza, akamwambia mnaenda wapi? Asema kuzika. Wakaweka jeneza chini, akagusa tu pale akainuka. Jamaa akaanza story, alikuwa amezimia yule, hajafa. Akaenda kwa nyumba ya kale kabinti kaliko kuwa kamekufa, mnakumbuka, kakaambia binti inuka, Kakainuka, alisema alikuwa tu mahututi, watu hawakupima mapigo vizuri. Yesu akasema awamu hii nawaachia maiti mpaka inuke, ndipo mtajua. Anafika pale ananuka kabisa kabisa. Ndio anasema liondoe jiwe. Watu wanasema tena, wakaanza kunong'ona saa ile, wengine wakasema alikuwa anafanya miujiza huyu. Tuone. Si rafiki yake kafa, tuone. Ukisikia watu wanakukebehi usipate pressure. Walimkebehi Yesu kwanza. Na hayo maumivu Yesu aliyabeba kwa ajili yako. Walivyoondoa jiwe, mwanaume anaangalia juu anasema, Baba, najua unanisikia, ila kwa ajili ya hawa nimeongea maneno haya. Yaani anampenda baba yake, wanapendana kiasi kwamba anasema nakuomba hivi ni kwa sababu tu ya hawa walioko hapa. Yaani ingekuwa wasingekuwa hapa, mbona ilikuwa tu ni sekunde habari imeisha. Ila nataka tu wasikie kwamba wewe ni baba yangu. Haleluya. Alafu akatazama kaburi. Lazaro, njoo huku nje. Jamaa anatoka amefungwa sanda. Watu wameshikwa na kiwewe, hata kumfungua sanda hawataki. Ndio Yesu anawaambia mfungueni sanda. Huwezi kunielewa hadi siku unaendesha mazishi kaburini, alafu marehemu anatoa mkono anakwambia, Pastor, habari za leo. Utaendelea na ibada? Naongea habari za Yesu ambaye anaweza kufufua maisha yako yaliyokufa mpaka yananuka sasa. Naongea habari za Yesu ambaye yule mtoto wako ambaye anakunywa pombe, mmefanya kila namna, mmempa dawa imeshindikana, mmetumia kila mbinu imeshindikana. Naongea habari za Yesu ambaye anaweza kumbadilisha. Haleluya. Huyu Yesu hamjaanza kuona utamu wake kwenye maisha yenu bado. Bado hamjaanza kuona. Petro akamuuliza, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Yesu akajibu anasema, hakuna mtu aliyeacha mke, watoto, nyumba, mali kwa ajili yangu, lakini huyo mtu katika dunia hii atapata mara 100. Ndugu yangu unanitazama, acha unafiki, tuongee ukweli. Hata mara moja umepata au mara mbili, umefikisha hata mara mbili. Yesu anasema atapata mara ngapi? Alafu anasema katika maisha. Kuna watu mafungu yote wanalazimisha yawe tu ya kiroho. Yaani akisoma fungu, hili bwana anaongelea habari ya mbinguni. Hajasema mbinguni, amesema wapi? Hapa. Alafu baadaye uzima. Naomba msimame.
Lile box letu litaendelea kupokea maombi hivyo siku hadi siku, litapokea, litapokea, litapokea hadi siku ya Jumatano. Lakini sasa hivi hapa natamani mtu yeyote aliyeko hapa ambaye anasema, mchungaji, mimi nina jambo langu la kiuchumi, naona limekufa kabisa, sina tumaini. Iwe ni biashara, iwe ni ajira, iwe ni shamba, iwe ni nini, unasema kila ninapojaribu naona kama mambo yangu hayaendi. Hayaendi. Nisikilize, maana sio kila mtu ambaye nataka aje hapa mbele, hapana. Nataka mtu ambaye amejaribu, unakuta hali yako ya kiuchumi inadidimia kila siku. Wewe ambaye bado huenda kuna vichangamoto vya kawaida usije hapa mbele. Naongelea mtu ambaye unakuta yani umetikisika mpaka unasema hapa nilipo nina hali ngumu, na huenda hata umeingia kwenye madeni pia yanakupa pressure. Wewe ndiye nayeongea habari zako hapa, ambaye unaona kama vile imekufa hali yako ya kiuchumi, kama vile inanuka na haina tumaini. Wewe ndiye nayeongea habari zako. Ulikuwa na mradi labda, hii ni kundi lingine, ule mradi umekufa kabisa, huna pa kupumulia, na hata watu walikukebehi pia, maana wakati huo ulikuwa uko vizuri, sasa hivi mambo yameharibika. Wewe ndiye ambaye nahitaji uje hapa mbele. Yesu amkie Lazaro atoke katika kaburi. Ukimjua huyu Yesu, alionekana dhaifu kwa macho ya kibinadamu, lakini alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Sogea hapa mbele, tumwambie Yesu afufue yale mambo yako. Fanya haraka, maana sitatumia muda mrefu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo la, pendo lililo kuu, ndo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililo nitafu, ingawa sikumpenda, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, Kristo ni vyote kwa, ajua haja zangu, ajua haja, huzuni zangu ni zake, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo sala, ajua haja zangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Mi sijui unapitia vita gani. Usiogope vita, usikimbie vita, ila jihakikishie Yesu yupo. Yesu akiwepo, hata kama kuna vita, uko salama. Yesu akiwepo, hata kama akaunti yako haina fedha, uko salama. Kosa vyote, usimkose Yesu. Nimekupa vionjo vichache vya Yesu, sijaenda kwa kina bado. Huyu Yesu ni wa thamani, lakini wakati fulani tumechukulia mambo yetu binafsi tukashindwa kuelewa Yesu alivyo. Anakupenda, anajua madudu yako, lakini anakupenda. Ndio maana amekuita hapa ili akuoshe. Ndiyo kazi yake. Usitafute kujitakasa kwa nguvu zako, huwezi. Kile kitabu nimewaambia ni cha Njia Salama, Kinunue kile kitabu ukakisome. Ellen White anasema watu wengine hudhani ya kwamba wanahitajika kuziondoa dhambi zao kwanza ndipo amwendee Kristo. Anasema haiwezekani, njoo jinsi ulivyo, atakutakasa. Ila tunakuomba katika haya, tunapoenda kwenye maombi haya, Bwana akikutendea katika habari ya uchumi wako, usitumie uchumi wako kama sehemu ya kuwaringishia watu wengine. Tumia kwa unyenyekevu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Usije ukasahau maneno haya, hata kama ukisahau mengi niliyoongea, haya uyakumbuke. Sikiliza vizuri hapa. Katika baraka Bwana atakayokupa, usije ukasahau maskini, usije ukasahau wajane, usije ukasahau yatima, usiwasahau hawa. Usije ukasahau kuunga mkono kazi ya Mungu. Chochote utakachokitoa, roho moja ikiongolewa, unahesabiwa wewe ndio umefanya ile kazi pamoja na yule mhubiri. Ukiunga mkono kanisa letu ili kijengwa hapa, maombi yanayofanyika hapo, kuna baraka zinakufikia we bila kujua. Usije ukaacha hili hata siku moja, usije ukaacha. Na popote ulipomkosea Bwana kwa mali zako hapo nyuma, leo ni siku ya toba. Mwambie Bwana nisamehe, nataka kuanza upya. Mwambie nifutie. Yaani leo ingia kwenye maombi ili uyafutwe yote, anza upya. Bwana anakwenda kufufua jambo jipya. Na kuachia dakika chache, ufumbe macho yako, uongee na Mungu ndani ya moyo wako, kimya kimya, jirani yako asisikie. Piano itaendelea, endelea kupiga piano, wimbo wetu ule ule kama utaweza, lakini kila mmoja ongea na Mungu wako, ungama dhambi zako, mwambie ulipomkosea, na kama kuna nyingine ambazo huzijui, mwambie Mungu kuna dhambi hata sizikumbuki, lakini nioshe. Atakuosha, uanze ukurasa mpya. Fumba macho. Taja ile miradi yako iliyokufa ndani ya moyo wako sasa, ile miradi, biashara, kilimo, vitu mbalimbali, taja ndani ya moyo wako sasa, ili Bwana aweze kuvifufua. Ninakutukuza Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Watoto wako wamekuja mbele yako, hawajaja mbele yangu. Mimi sina cha kuwapa, bali wewe una maji ya uzima. Na kuomba moyo uliokauka kwa sababu ya changamoto ukaulainishe kwa matone ya umande wa mbinguni. Na kusihi moyo uliojaa huzuni kwa sababu ya msongo na changamoto mbalimbali ukaupe ubaridi wa mbinguni na kuutuliza moyo huo. Baba, tazama kuna vitu vilivyokufa. Watoto wako wana vitu vingi sana wamevileta mbele yako. Kama ulivyotamka na kusema Lazaro atoke, ninakusihi sasa ukalete uhai wa kiuchumi katika maisha yao. Nakusihi sasa ukalete uhai katika mambo yao mbalimbali ambayo yalipaswa kufufuka kwa ajili ya ufalme wako. Nami nakusihi Roho Mtakatifu akamkumbushe kila mmoja atakapoziona zile baraka akumbuke kukurudishia sifa na shukrani. Wakumbushe kuwa waaminifu katika zaka na sadaka. Wakumbushe kuwa waaminifu katika kuwasaidia maskini, wajane na yatima. Wakumbushe kuwa wanyenyekevu. Sisi ni binadamu tunasahau, utukumbushe. Baba, ninakuomba kila ambaye amehudhuria hapa moja kwa moja au kwa njia ya television, mkono wako wa baraka ukawe juu yake. Najua kuna wengine ni wagonjwa wamekuja, wapatie uponyaji.
Baba, kila aliyesikia somo la leo juu ya Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Tumeanza sehemu ya kwanza tu, hatujaingia sehemu ya pili, twende kwa kina zaidi. Kwa hii ya kwanza tu, chukua magonjwa yao. Ninakutukuza maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya makambi haya. Asante kwa ajili ya wote waliofika hapa. Kila aliyekuja na kifungo chochote aondoke akiwa amefunguliwa. Ninakutukuza kwa kuwa unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Na tuna ndugu zetu ambao watakwenda kubatizwa. Ninakusihi kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa upo katikati yetu unasema, mchungaji, mimi niko tayari kwa ubatizo katika makambi haya, nyosha mkono wako wa kulia. Ikiwa unasema na mimi natamani kubatizwa, nyosha tu mkono wako, nina ombi kwa ajili yako. Unasema na mimi natamani kubatizwa, natamani kubatizwa, nyosha mkono wako popote ulipo. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Baba, tazama mikono hiyo ikaunganishwe na mkono wako usioonekana. Naomba ukawaguse, naomba ukawajaze Roho Mtakatifu, wape ushindi wa dhambi, ili hata wanaowatazama wakaseme hakika wamekutana na Yesu. Ninakutukuza kwa kuwa utawatendea hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.